Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wasallam.
Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Nitangulize kutaka udhuru kutoka kwenu kwamba tutakayoeleza hapa ndiyo dini.
Ulize kutoka kwenu ndiyo dini,
Dini ndiyo hii na sheria ndiyo hii.
ndio hii ndio hii.
Mirathu man laysa lahu abun shar'iyyun, mirathi ya mtu ambaye hana baba wa kisheria,
Shar'iyun, mirathi ya mtu wa kisheria,
mtoto ambaye hana baba wa kisheria
ambaye kisheria
anarithi vipi?
anarithi vipi?
Kuna kurithi, lakini kuna majukumu.
Kurithi,
Hakuna mtu hana baba, hakuna, ila Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam ni huyo tu, na Nabiullah Adam na huyo, wengine wote wanao baba.
baba ni huyo tu, na huyo, nao baba.
Sasa tabu iliko, baba huyu ni wa kisheria au baba huyu si wa kisheria?
Sheria si wa sala yako hapa
Masala yako hapa. Hapa tunazungumza mtu asiye na baba wa kisheria, tunaelewana?
baba kisheria, tunaelewana?
Mtoto wa zinaa sio kama hana baba, anaye baba.
Zinaa naye baba
Hakuna mwanamke anazaa kama kuku wa Amadori kwamba wanazaa hawana baba.
anazaa hawana baba,
Isipokuwa ulimwengu ulikofika, Waislamu umefika pahala pana tabu sana.
tabu sana.
Wanawake wa sasa hivi anakwenda katika mahospitali haya, kuna huduma iko pale, analipia, anafanyiwa upasuaji, anaingizwa katika mfuko wa uzazi wake, sperms za mwanamume zinaingizwa mle, na hatua za kuumbwa mwanadamu zinaanzia hapo, na halijafanyika tendo la ndoa.
Analipia, fanyiwa uzazi wake,
Je, atakayezaliwa hapa atakuwa ni mtoto wa zinaa au mtoto huyu hana baba wa kisheria?
zaliwa hapa zinaa, mtoto sheria,
Si umeelewa?
umeelewa?
Kwa hiyo hawa waliona mtihani wa kupata watoto nje ya ndoa, mababa hawa wanalazimika kuwatunza watoto kwa kuwanunulia madaftari, nguo, chakula, kila kitu, atoe huduma sawasawa na mtoto aliyemzaa ndani ya ndoa.
Nje ya ndoa daftari, chakula, ndani ya ndoa.
Masala yaliko wanapotofautiana kati ya yeye na mwanawe ni mmoja anapofariki, hapo sasa hakuna kurithiana.
Na mwanawe anapofariki, kurithiana.
Ndio tunajifundisha leo.
Tunajifundisha leo.
Au kama mtoto wenyewe ni mwanamke, mtoto huyu anapotaka kuolewa, mwenyewe muozeshaji ni kadhi, wala si mjomba, wala si babu mzaa baba mzaa mama, wala si mzazi aliyemlea.
Ni mwanamke ni kadhi, mjomba, za mama, wala si aliyemlea.
Anayeozesha mtoto asiye na baba wa kisheria ni kadhi.
Sheria kadhi.
Na leo alhamdulillah makadhi tunayo kadhi wa wilaya, kadhi wa mkoa, kadhi wa nchi nzima.
Wilaya, mkoa, nchi nzima.
Ukishaona mtoto huyu hana baba wa kisheria, pelekeni akaozeshwa kule.
Kule.
Mirathu man laysa lahu abun shar'iyyun,
Shar'iyun,
mirathi ya asiye na baba wa kisheria.
kisheria
Hii ndiyo tunaojifundisha. Ashakhsu thabitu an-nasab min abihi wa ummihi, mtu ambaye atakuwa imethibiti nasabu yake kwa baba na kwa mama, yani amezaliwa ndani ya ndoa.
an-nasab wa ummi, ndani ya ndoa,
Yaqa'u tawaruthu bainahu wa bainahuma, kuna tokea kurithiana watu hawa watatu.
bainahuma, hawa watatu,
Mama ana haki ya kumrithi mwanawe, baba ana haki ya kumrithi mwanawe, na mwana ana haki ya kuwarithi wazazi wake, madhali alizaliwa ndani ya ndoa.
mwanawe, mwanawe, alizaliwa ndani.
Tunaanza hatua hiyo kwanza.
Hatua hiyo kwanza.
Wala yutasawwaru an yakuna thabita an-nasabi min al-abi duna al-ummi, haitoweza kutokea kuthibiti mwanadamu akazaliwa akawa ana baba wa kisheria alafu hana mama, hiyo hakuna.
Duna al-ummi, tokea zaliwa sheria, mama hiyo hakuna.
Ushawahi kusikia mtoto huyu
Mtoto huyu
kazaliwa anaye baba wa kisheria alafu alikuwa hana mama?
zaliwa hana mama, hiyo haipo.
Hiyo haipo. Ushawahi kusikia hiyo?
Sikia hiyo haitokei.
Haitokei. Sawa?
Sawa?
Haya.
Haya,
Wa innama yutasawwaru an yakuna thabita an-nasab min al-ummi duna al-abi, isipokuwa
duna al-abi, kuwa
tunaweza tukapata taswira na picha ya kupatikana mtoto anaye mama lakini hana baba wa kisheria.
mtoto mama
Hiyo haina wasiwasi, upande huu hauna.
haina wasiwasi, hauna.
Na hakuna mtu, ndio maana nasema hakuna mtu kama hakuna. Ya salam. Mama hakuna kama mtu kama mama hakuna. Baba wewe bwana, unaweza ukaambiwa huyu ni mwanao na si mwanao, na sheria ikasema huyu ni mwanao madhali amezaliwa ndani ya umemwoa kisheria Akafanya vurugu huyo, kazaliwa mtoto, anajua kabisa huyu si mwanawe, lakini akakubandikia ni mwanao na sheria inakubali ni mwanao. Sawa? Kwa hiyo picha ya kupatikana mtoto pasina baba, yani pasina mama, mtoto amepatikana hana mama, hiyo haipo. Lakini mtoto kupatikana anaye mama hana baba, hii picha hiyo ipo. Kawaladi zina, kama mtoto aliyepatikana kwa zina. Huyu ni mtoto ana mama wa kisheria lakini hana baba wa kisheria. Tunaelewana? Wa waladu li'ani, na mtoto aliyefanyiwa li'an. Allah. Li'ani, ndugu zangu Waislamu, katika surati An-Nur Qur'ani inasema wale wanaoshutumu wanawake kuwa wamefanya makosa ya zina na wakawa hawana ushahidi wa mashahidi wanne wa kuthibitisha msumari humo ndani ambao hao walioshutumu wake zao hivyo wapigwe bakora 80. Kweli umefika nyumbani kisirisiri, kweli umemkuta bwana mkubwa hana nguo na mke wako hana nguo, wako kwenye kitanda chako, sijui kweli umeona kwa macho, lakini heshima za watu hazivunjwi. Hauwezi kwenda kwenye mahakama ya Kiislamu ukaeleza huyu nimemkuta anafanya hivyo, utaambiwa lete mashahidi wanne walioshuhudia tukio hilo. Huna kesi inabadilika, unapigwa wewe, mke wako kachukuliwa na bakora pia unazo wewe, mke kashafanyiwa hayo na mkwaju unatendekwa wewe. Kama huna mashahidi wanne, kesi inabadilika. Qur'an, kama huna shahidi wa kuthibitisha huyu kafanya zinaa, unamshutumu mke wako hivyo, sheria inasema, Qur'ani inaeleza bakora 80 mnalazimika, kwa sababu mmemvunjia heshima, hata kama kweli ulimuona. Dunia ya leo nasema nimechukua video hii. Video sasa hivi watu wanatengeneza AI, hujui ukweli uko wapi na urongo uko wapi. Unaweza kutengeneza sura yako wewe na unafanya mambo machafu, wala si wewe kama. Hatukubali video. Watu wanne walioona msumari umo ndani ambao watu wanashughuli. Sasa sijui kama kuna mtu umewafumania hivyo wanafanya hivyo, alafu wakae wangoje, haya katafuta mashahidi wanne waje washuhudilie. Sijui kama watu hao hapo. Huyo mpuzi wasambuliwa hayupo. Kwa hivyo liani sasa, kweli mimi nimemuona huyu mke wangu kweli, lakini sasa sina ushahidi wa mashahidi wanne, sina. Na nikimpeleka mahakamani kwa sura hii kesi itanibadilikia, nitapigwa bakora 80. Nifanyaje? Kuna kitu kinachoitwa mulaana. Mulaana, ndugu zangu, ni kwenda kwa kadhi, kesi inasomwa, mwanamke anakataa kuwa yeye hakufanya hivyo, mume anathibitisha, mume kafanya, anasema huyu kafanya hivyo. Basi kadhi anawapeleka katika msikiti wa Ijumaa, mume anapandishwa, hebu naomba, anapandishwa mume pale. Akishapandishwa ndio akatae ile kama ni mtoto amepatikana kwa ujauzito wa hivyo, amezaliwa kwa hivyo, ndio umkatae mtoto yule, sura yake iko. So useme tu DNA imesema damu haifanani, wewe DNA inamsikiliza. Sijui mnaelewa Waislamu eh? Mwenyezi Mungu anasema walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum. Anapanda anaapa kwamba naapa kwamba mtoto huyu ni mtoto wa zinaa, mke wangu kafanya makosa haya na mtoto huyu simkubali, na ninachokisema ni cha kweli, na kama si kweli basi Mwenyezi Mungu aiteremsha laana imfikie yule anoapa. So mume na watu wamejaa msikitini wanalishuhudilia, mume anakataa kwamba ujauzito ule na mtoto yule si mwanawe. Anapanda hapo anasema mara tano, wal khamisata anna ghadab Allahi alayha in kana min as-sadiqin, na mara ya tano Hakimu anamwambia chonde chonde bwana, hilo tamko unaokwenda kulisema la kwamba Mwenyezi Mungu akushushia laana yake, tamko hilo mmoja katika nyinyi atakuwa ni mkweli, mtaumia. Ninachokisema ni kweli. Anasema pale, kama ninachokisema ni urongo, Mwenyezi Mungu aiteremsha laana imfikie huyo anatoa liana. Na mke naye baada yule kumaliza anapandishwa juu, anakwenda kukanusha kwamba ninachokisema ni kweli na namwapia Mwenyezi Mungu, na kama ni urongo ataapia hivyo mara nne. Mara ya tano anasema kama ninaosema ni urongo, Mwenyezi Mungu aiteremshe adhabu zake, aziteremshe kwa mwanamke huyu. Wewe unadhani katika wawili hao mmoja si mkweli? Eh? Na lazima mmoja hiki kitu alichokifanya mmoja lazima kitamkufa. Hivi ndivyo ndio kinachoitwa hiki kinaitwa mulaana, umeelezwa katika surati Nuri. Kwa hivyo mtoto ikitokea wazazi wake wamefanya mulaana, na wakishafanya mulaana, kuanzia siku hiyo baba huyo si baba yake abadan, na mke huyu hafai kukaa naye huyo mume, na ndoa imekwisha tena, hawaoani milele mpaka kukutana kiyama kabisa kabisa. Sio mtu anasema tu huyu si mwanangu huku barabarani, si mwanao. Kama kuvunja adabu tu mkanye, tafuta watu mkanye, lakini sio unakataa mtoto. Ukitaka kumkataa mtoto, panda hapa katika mimbari tukusikie unavyounguruma kumkataa. Baada ya hapo mtoto anabaki kuwa ni wa mama. Huyu mtoto huyu sasa na yule mtoto mwingine aliyopatikana wa zina, wanarithi vipi? Ndio tunajifundisha. Tupo hadhir. Wa waladu li'an huwa alladhi waladathu ummuhu ala firash. Mtoto wa li'an ni yule aliyozaliwa na mama yake ndani ya ndoa, ala firashi zawjia sahiha, amepatikana ndani ya ndoa iliyo sahihi. Ghaira anna zawja, isipokuwa mume wa huyu mwanamke, laana ummahu, amefanya mulaana, ndio huyo sura tuliosema ya kumkataa, kukataa hilo. Wanafa nasabahu anhu, na amekataa huyu mtoto na huyu ujauzito si wangu. Hapo kwa kufanya mulaana ndiyo mwanamume ataepukana na bakora 80. Na kama angekubali mwanamke kweli kufanya zinaa, ana adhabu ya kupigwa mawe mpaka afe, ili atoke aje kwenye hadhara hii, ndio watatoka na adhabu hiyo, watabaki isubiriwe laana ya Mwenyezi Mungu iwafikie. Sawa? Haya. Fakullu minhuma mansubun li ummi, watoto hao wawili tuliosema yule aliyopatikana nje ya ndoa, wote ni watoto wanaonasibishwa na mama. Hao ni mtoto aliozaliwa nje ya ndoa si mtoto wa mwanamume, ni mtoto wa mwanamume kwenye majukumu ya kumtekelezea haja zake yule mtoto, lakini si mtoto wake wa kisheria. Tunasema ni mwanaye lakini sio wa kisheria. Atamlisha, atamvisha, atamfanyia kila kitu, isipokuwa ikifika amefariki mmoja hawana kurithiana. Tunaelewana? Manake kuna watu wanafahamu kwa kuwa huyu si mwanangu, kapatikana kwa zinaa, basi hata matumizi simpi, hata ndio wanakuwa watupatikana watoto machokora, wanapelekwa ustawi wa jamii. Hapana, majukumu ya watoto hawa uliopata wewe uliofanya upuuzi huu, ulee mwenyewe. Tunaelewana? Sio waje jamii huko ianze kuhangaika na watoto mtaani machokora. Jina itakuwa anaitwa kama mtoto aliozaliwa nje ya ndoa haitwi Allah, kwa maana mnataka kusema mtoto wa mja wa Mungu, yani wanabandika, sio ita yule mama yake. Mtoto aliozaliwa nje ya ndoa hata shule kaandikisha jina la mama yake, sio unaandikisha mjomba, sio nani yake. Na wajomba huwa wanang'ang'ania waozeshe, waozeshe wako. Twende. Kwa hiyo watoto hao wawili nasabu yao ni ya mama. Wa mirathu kulli minhuma min jihati al-ummi faqat, na kurithiana uko kwenye upande wa mama tu, kwa baba hana kitu. Kama mwanamume unaye mtoto wa zinaa, malizana naye kabla hujafumba macho. Mweke chini, kaa naye, mweleze, mwanangu, wewe huna makosa, makosa ninayo mimi, nakuomba radhi, namna nilivyokupata nimekupata si kisheria, Sasa bwana, nikifumba macho walimu wenyewe ndio wakina Salim wakija kusema hapa utakuwa hupati kitu.
Sasa bwana, kifumba macho wakina Salim hupati kitu,
Shika huu mzigo ukusaidie kwenye maisha yako, malizana naye.
na naye
Oho. Kuna watu wanawaachia ndugu zao wanafanya uzinzi, wanazaa watoto wa zinaa, alafu watoto wanakuwa sita saba, watoto hao wa nje ya ndoa.
alafu nje ya ndoa
Akisha kufa yule ndugu, ndo wale ndugu zake marehemu wanaanza kuja kusema hao wanarithi, nyinyi mlikuwa wapi kumkanya ndugu yenu?
ndugu yenu,
Sasa mambo kama hayo unaambia, nendeni hivyo hivyo, mlishakuwa mmezoea vibudu, endeleeni na vibudu hivyo hivyo.
nendeni hivyo hivyo hivyo.
Saa hii ndo mnaona katika mirathi Uislamu.
Uislamu
Wakati alikuwa anafanya machafu mlikuwa muone kama Uislamu.
kama Uislamu
Mlishindwa nyewe kama familia kukaa naye chini, wewe bana, unachokifanya hiki uko mbele ya safari kitatusumbua, acha oa.
kufanya oa.
Isipokuwa mshaona kuna mzigo, kuna nyumba, kuna nini, ndo mnaanza Uislamu. Unasemaje watoto wa zinaa wanarithi?
Na wanarithi
Hawarithi. Sasa share wao vipi? Nyinyi mlikuwa wapi wakati huyu hajaanza kupata watoto? Mlimwambia?
nilimwambia,
Tunaelewana?
unaelewana?
Sasa mitoto inakataa, nyinyi hampati na wanapata watoto wale wale wa zinaa.
Kataa wale wazina
Sasa wanaenda serikalini wanapewa kufa kufana, wacha hivyo hivyo.
wanapewa hivyo hivyo,
Lakini kisheria ya Kiislamu mtoto zina ni mtoto wa mama tu, li'annahu juz'uha haqiqa, kwa sababu mama huyu mtoto ni sehemu yake kwa uhalisia.
ni mtoto tu, liannahu mama huyu uhalisia shakhsi
Ka shakhsin la qarabata lahu min jihati al-abi, ni sawa kabisa na mtoto ambaye hana ndugu upande wa kwa baba.
jihati al-ab ambaye hana upande wa kwa baba,
Fayarithu ummahu wa tarithuhu ummuhu, mtoto atamrithi mama yake na mama atamrithi mwanaye.
ummuhu, mtoto mama yake mwanaye,
Amalan biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, atarithi kwa kufanyia kazi maelekezo aliyotoa Mtume.
alaihi wasallam
Anasema alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni mafungu ya mirathi wahusika watu wenyewe.
bi ahliha, watu wenyewe
Fama baqiya fali aula rajulin dhakarin, kitakachobaki wapewe maasaba wanamume hata kama hawakubali.
asaba hawakubali.
Wa aula arrijali liman la aba lahu shar'iyun aqaribu ummihi, ndugu wa mtoto aliyozaliwa na nini hana baba wa kisheria, basi ndugu wa mama kama baba wa mama, kaka wa mama, hawa ndio watakuwa warithini kama yule mama hayupo.
Lahu ummihi, sheria mama ndio mama
Mtoto huyu alipatikana nje ya ndoa, mama yake kafa, hawa ndugu wa kwa mama hawa, baba wa mama, yule kaka wa mama, dada wa mama, watakwenda kumrithi yule mtoto mali zake.
hawa
Tunaelewana?
tunaelewana?
Lakini sio ubabani unatoka mguu mosi mguu pili, huyu alikuwa mwanetu wa kutoka
Kutoka
wapi? Na kitu chenye kidogo tu cha kushikishwa mkono na kusema nimekuozesha, nimemuoa, Al-Fatiha imekwisha, neno hili tu. Kwani kuna zaidi ya hivyo?
zaidi ya hivyo
Ile inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ile maneno tu ya ndoa ni ile na kuozesha, nimemuoa, nimekwisha, ndio ndoa ile.
ndoa
Ile maneno yanatangulizwa, ile sherehe tu.
ile sherehe tu.
Haya.
Haya,
Wa Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, imepokelewa na Amri ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam ja'ala miratha ibn al-mula'ana, Mtume
na Amri Mtume
kaiweka mirathi ya mtoto aliyefanyiwa mulaana na baba yake, liummihi wa liwarathatiha, mirathi hiyo atarithi mama yake huyu na atarithi ndugu wa mama yake, na hata mtoto zinani hivyo hivyo atarithi mama yake, kama yuko mama yake tu atarithi mali zote za mtoto wake, na kama wako ndugu wa mama, basi mama hayupo, watarithi wale ndugu familia ile ya mama wa huyu mtoto ndio watarithi mali ile.
baba yake warathatiha, wa mama yake hivyo mtoto wake rithi mali
Wa baba wakae watizame tu, kwa sababu wao waliharibu wenyewe.
wenyewe.
Kwa sababu kweli kabisa ujauzito tu, mimba tunazo sisi wanamume.
Sisi wanamume
Kama unavyoona juisi inayotengenezwa embe, parachichi na hivi, haiko kwenye jagi, halileti juisi.
chichi na hivi leti juisi
Juisi haziko kwenye jagi, bali unaandaa matunda nje ndio unakwenda kutia kwenye mashine ili upate juisi.
ili upate
Mwanamke ni kama blender, unachukua raw material na unakutia bali ndio anapata.
blender
Lakini mimba tunazo sisi. Hata mtoto akipata ujauzito, mtoto wa shule, hata kama sio shule, huwa anaulizwa na wazazi wake, anaulizwa hii mimba ya nani?
pata ujauzito hata kama sio shule, na wazazi wake anaulizwa au haulizwi,
Au haulizwi? Si mimba ni yake yeye, tena unauliza analea, unauliza mimba ya nani? Ndio mwenye mimba nani?
mimba nani?
Wanamume ndio wenye mimba, sio wanawake.
Wanawake.
Wanawake pale kiwandani tu. Umeelewa kidogo? Haya, kwa hivyo walihadha jaa an Ahmada, kwa ajili hii imekuja maelekezo kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbali, anasema anna umma man la aba lahu asabathu, mama wa yule mtoto asiye na baba wa kisheria, mama ndiyo anaorithi mali zake zote madhali hana baba wa kisheria. Kafariki mtoto hana baba wa kisheria, anaye mama, mali zote anapewa nani? Mama anapewa yote, hakuna kwenda. Kauli hiyo ni ala madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbali. Fa in lam takun, kama hatokuwa na mama, fa asabatuha, basi wale maasaba wa mama, asabatu ndio maasaba wa huyu mtoto. Wa huwa kauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hii ndio kauli ya Abdullah ibn Mas'ud katika masahaba. Wa qala Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit ambaye amesifiwa na Mtume akasema afradhukum Zaidun, kwamba mtaalamu na bingwa mirathi ni Zaid ibn Thabit, anasema tarithul ummu mimman la aba lahu, mama wa mtoto asiye na baba wa kisheria atamrithi mwanawe kama tarithu min ghairi, fungu lile lile analorithi kama na mtoto amwenye baba. Walaisat asabatan lahu, na mama hawi ni asaba wa mtoto, kwa maana kurithi chote. Mama kama mtoto huyo mfariki hana mtoto, atachukua 1/3 ya mali ya mwanawe. Khalas, hiyo ni kauli ya Zaid ibn Thabit. Fa in lam yakun lahu dhu fardin, kama kutakuwa hakuna watu wanaochukua kwa mafungu, siwa al-ummi, asiyokuwa mama, falaha athuluth, mama atapata 1/3, walbaqi, na kilichobakia libaitil mali, kinakwenda kwenye hazina ya serikali ya Kiislamu, hakiendi kwa mama. Kauli hiyo ni ya Zaid ibn Thabit. Wakati Abdullah bin Mas'ud yeye anasema mali yote apewe mama wa marehemu. Huyu sahaba na huyu ni sahaba, alafu wewe unasema hakuna ikhtilafu. Auoni masahaba wenyewe unaona wanatofautiana nao. Haya, wabihi qala Malikun, kwa kauli ya kusema kwamba mali hii yake atapewa 1/3, iliyobakia iende kwenye hazina ya serikali ya Kiislamu, ndivyo alivyosema Imam Maliki wa Shafi'i na Imam Shafi'i. Falau mata man la aba lahu, kama atafariki mtu asiye na baba wa kisheria, an ummihi, akamwacha mama yake, wa abiha, na baba yake mzazi wa mama, baba wa mama yake, sio baba yake huyu mtoto, baba wa mama yake. Tunaelewana? Ehe, wa akhiha, na kaka wa mama yake. Fa inda alhanafia, basi Hanafia wao wanaeleza almirathu kulluhu lilummi, mirathi yote, mali zote anapewa mama, na yule baba wa mama hapewi kitu, na yule kaka wa mama hapewi kitu, wanachukua yule mama wa marehemu tu peke yake. Fardan walbaqi raddan, atachukua 1/3 ikiwa ni fungu lake, na hiyo iliyosalia anapewa, kwa kuwa hakuna asaba, anarudishiwa mali yote, anarudishiwa yeye. Wa ala riwayati alhanabila kadhalik, na kuna riwaya nyingine katika madhhabi ya Imam Ahmad hivyo hivyo kama madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Wa inda almalikiyya wa Shafi'iyya, swala kama hili kwa madhhabu Maliki na madhhabu Shafi'iyya, laha thuluth, mama atapata 1/3, walbaqi li baiti almali in intadhama, mali iliyobakia itapelekwa katika hazina ya serikali kama hazina hiyo ipo na inafuata misingi ya Kiislamu. Kama hakuna, walana huwa ghairu muntadhim, sasa hakuna wala haipo. Falmalu kulluhu lilummi, mali yote katika madhhabu Shafi'i na madhhabu Maliki na madhhabu Abi Hanifa, mali yote apewe mama wa marehemu. Leo kafa kijana ambaye alizaliwa nje ya ndoa, hana baba wa kisheria, mama yake yupo, mali zote anapewa. Umeelewa? Hivyo kaelewa Imam Abi Hanifa, Maliki na Shafi'i. Lakini kungekuwa na serikali ya Kiislamu na Baitul Mali ya Kiislamu, ile fungu jingine lingepelekwa katika hazina ya serikali ya Kiislamu. Tunaelewana? Fa inda al-Hanafia lil-ummi thuluthan wa lil-akhi thuluth fardan wa raddan, wa inda al-Hanabila lil-akhi sudus fardan wal baqi ta'siban, wa inda al-Malikiyya wa Shafi'iyya. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kama mna maswali.